Biashara ni biashara yote, ukitaka kupata hela ni kuinvest. So kwa sasa hivi nimejipanga tu kufanya mziki. Issue ya biashara ni kwa sababu mpaka nipate ma supporters wale ma investor management, so nawakaribisha waje kuinvest na nadhani biashara itafanyika pia. Sometimes tunabidi tu change kutokana na upepo wenyewe unavyoenda. So nadhani ni muda mzuri wa mapiano, nadhani kila mtu anaelewa na ndo hit song za sasa hivi. Tumeona tufanye hivyo kwa sababu kule pia tushakuwepo na tutakuwepo tu, ule muziki haupotee. So hii amapiano nadhani ni nyimbo tu za time, so tunapita nayo then tutarudi kule tulikotokea. Yeah. No comment. Tanzania sina, ila mbele nashabikia Arsenal. Lazima ujisikie poa kwa sababu Simba Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wengi ambao wanaposti na kusupport kazi zake kama unavyosema, lakini ikifikia hatua mpaka anakuja kucomment, I don't know yeye ilimfikiaje na wakati gani na alikuwa kwenye situation gani, but nilivyoiona comment yake nilikuwa nili feel good, yeah. So unajua sisi tupo kwenye game, kwa hiyo sometimes vitu kama vile vikiwa kwenye content zako inaongeza vitu, yeah. Yeah, kazi nzuri, kazi nzuri sasa hivi ndo zinafuata, so wao tu wapokeaji wa karibu na mimi, so vitu vizuri vinakuja vingi sana, nadhani hawatochoka, yeah. Mwanamuziki ukimaanisha wapi? Bongo tunafuatiliana wanamuziki wote kwa sababu ukitaka kujifunza lazima ufuatilie muziki. So mi nafuatilia wanamuziki wote wanafanya kazi nzuri kwa sababu kazi nzuri siku zote ndo tunajifunza. Nawafuatilia wote by the way, mi naangalia sana nje sometimes, so namfuatilia mtu kama Justin Bieber, Chris Brown ya, lakini kwa Tanzania naangalia wasanii wote najifunza, ambapo kuna kitu cha kujifunza nachukua, kama hamna then nawaacha hapo, yeah. Nadhani Instagram napatikana kama Nillan_tz, Facebook Nillan TZ, Snapchat Nillan TZ, YouTube Nillan TZ, everywhere Nillan TZ. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. We out here.
Penyuma, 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 penyuma. Inuka tucheze.